So makarao ameanza kuuliza, "Who's the owner of this house? Nani mwenye nyumba? Nani mwenye nyumba? Nasikia kazi yenu huku tu ni kuvuta bangi. Eh? Kazi yenu ni bangi na bangi na bangi. Who's the owner of this house?" So everyone is like, "Sutoke, sutoke, sutoke. Sutoke."
Take for me, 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 take for me. Baby, you're the one for me.
Dance for me, baby. Ooh, dance for me, baby. Dance for me, baby. Ooh, yeah. Dance for me. Dance for
What's up, everyone? Welcome or welcome back to my YouTube channel. My name is Kavata and welcome to my space. If you're new here, thank you for stopping by. Hope you enjoy the video. If you're a returning subscriber, I see you. Nakuona sana, thank you for coming back as well. And today is a vlogmas video. So I want to be starting my vlogmas on first. I'm going to be doing it from today, which is 4th, and then I'm going to do it from today up to 25th. So my vlogmas is very different because I'm going to be doing story times and thinking back about my life and things that I have done, and I'm not going to be doing them in 2022. Period. Period. Things that I've done and I'm not going to do them again in 2022. Mistakes, silly mistakes that I've done in 2021, and I'm not going to ever do that again in 2022. Sitawahi jikuta, sitawahi jipata. Sitawahi jipata. So I decided to start with a very, very spicy story today, and you know what it is. You know what it is. Yeah, it is how I spent a night in the cell. Ah, my God. So I was admitted to MKU on a Thursday. I don't remember the date. It was actually 11th, around 11th hapo. Yeah, it was on 11th of November. September, October. No. September, October. It was on a Thursday. Si kitambo, si kitambo sana. But yeah, so nimejoin nini, I was like, I niko na pressure za kwenda bash. I wanted to like happen and all that, and go out with friends, blah blah blah. But that was after nimesettle stories za shule. So on a Saturday, it was on a Saturday. So on a Saturday, I actually, is it my friends? Okay, I had made a couple of friends before Saturday ifike, and sasa on Saturday there were some boys na maroommates wangu. So those guys were like, "You guys, you have a plan, let's go and happen, twende twende Juja." So MKU is in Thika, yeah, MKU is in Thika, but then kuna form imetokea na iko Juja. So I was like, "Cool, so why not? Si twende, twende to happen." Hey. So we actually tulitoka late, tulikuwa group ya wasee wengi, ilikuwa bash, tumeambiwa kuna bash, twende bash to happen, kuna madrinks, kuna everything, and then kuja na madem, sijui nini. So yeah, we were in it, we were in it. So I was like, "Yeah, it's my first weekend, let me happen, let me launch my university, whatever, blah blah blah." Tulikuwa wasee kama maboy kama tulikuwa wasee ka 10, tulikuwa wasee ka 10, maboy na madem. So lile tunaenda tunapanda mat, mat imejaa. Actually we took a Kenya Mpya, is it Kenya Mpya ama New Kenya? I don't know. Tulichukua basi. So tumeingia kwa basi tukiwa rende, and then tunatumia msee moja do kwa M-Pesa and analipa and all that. Like it was just, ugh, the whole journey was like, ugh, tufike bash, tufike bash. So tukatumia, tumefika kwa gari, tukatumia msee moja pesa ndo alipe. So tukivi kwa barabara, the person, the guy who was hosting, it wasn't a guy actually, it was a chick. So the chick was hosting, anatupigia simu, ako like, "Mmefika wapi wasee, mmefika wapi?" We're like, "Oh, we are coming, we're coming, hatuwezi miss, we're coming." So tukafika Juja sasa, tukafika Juja, tukaanza kuulizia directions. If you are from Juja or if you have ever been to Juja, it was around Gate C, ilikuwa Gate C. So tumeulizia directions. It was actually a birthday party. So it was a party.
So tumefika, hatukuwa tunajua ni birthday. We knew it was just a bash, a happening thing. So tumefika, tuko like, "Eh, wasee, ngojeni sijui keki iendewe, blah blah blah." We were like, "Okay, sawa." And then we went to the house, we chilling. It was a nice place. It was a one bedroom. Lakini sasa tuko wengi, we were like 20 people inside, 20 ama 20 something. And then funny enough, ni mafresha. Mafresha wamejaa kujaa, yani tumejazana huko. So what happened is keki kaendewa, and then it was like, so first of all, we was it like tufanye birthday kwanza and then people start doing their thing, blah blah blah. Like ikaanza tu kuhappen. So what was happening is hiyo nyumba ilikuwa ya boy wa the birthday girl. Birthday girl ndo alikuwa ameinvite wase. She's from MKU, but the boyfriend used to live in Juja. So the boyfriend was the one who owned the house, and then the boyfriend had a bad what, alikuwa na a reputation mbaya na caretaker. So the caretaker was like, alikuwa na msee ni wa mabash, nini nini. So today was a weekend and he was like, "Oh, I'm sure leo lazima huyu kijana pia atanisumbua pia leo." So what happened is venye tumefika, tumeka music, the music was loud as fuck. So the guy who lives there was not in the house. Was he in there? He was actually in. I came to realize he was in, but me that time I didn't know. I didn't know he was there because hata sikumuona. So what happened is the caretaker sasa amesikia kijana ameanza kusumbua tena. Ameanza. So today is going down. Today is gonna go down. And we didn't know. Si tumekuja, we're having fun. There are drinks, blah blah blah. Everyone is hyped. Tunajibamba. Punde si punde. Punde si punde. The cops were called by the caretaker and we didn't know. We didn't know. Because before actually we went for the bash, I was like, "You guys, is it safe? Are you sure I have to shake?" Sijui nini. Like we asked a couple of questions, then people were like, "Ah, we tulieni." So madam tulieni, hamwezi shikwa, you know, it's safe, blah blah blah. Like, sawa basi, let's go and see. So me, I was sure hakuna kushikwa itashikwa. So the music was loud, blah blah blah. Like nobody was even caring about cops ama anything ama anything. So after some minutes, we hear some loud ass knock on the door. Boom, boom, boom. Guy. Yani kila mtu akatense. The music was like lowered, ikapunguzwa. And then now the guy who lives in the house ndo alienda kufungua. He? Kanairo, do you know what he did? He actually opened, akaona ni makarao na akapenya. I don't understand how that happened because honestly sijui. Like alifungua mlango and then akatoroka. Alifunga mlango akatoroka. The audacity. Na nyumba ni yake. Akatuacha si wote, dem yake na marafiki zake kwa mix. So me actually didn't know that happened. I was told later on because manze that was so fast and it was so, anyway, kila mtu, everyone for himself, God for us all. So makarao sawa ameingia, mwenye nyumba amepotea. Guy, me, I was tensed. I was tense. I was like, "This is not happening. This is not happening. It can't happen. How is it happening? My first whatever. How? Sherehe ya kwanza. Ai." So tumeona makarao, everyone is tense. Tuambiwa kila mtu kwa floor, kila mtu kwa floor. He, you know me, I'm small. If you've seen me, nakuanga mdogo, like sikuangi, I don't have a big body. I didn't have a big body. Maybe now I have a big body kiasi, but I didn't have a big body. So mi nikienda huko mwisho, it was like a sitting room. Kulikuwa na sitting room and then kuna an open kitchen. There was an open kitchen. So kuna sitting room na kuna hiyo open kitchen. So kwa hiyo open kitchen kuna ka sink mahali, kuna bafu, kuna sink and then kuna bafu, kuna sink and then kuna bafu, but it's open, it's an open place, yeah, so you can see. So mi nikaenda hiyo side ya sink, nikakaa mahali hapo hivyo chini, nikakaa mahali hapo hivyo chini ya sink. So nimejifinya na watu, like nilikuwa hapo kwa kona. He, makarao amekuja, kila mtu kwa floor. So everyone is tense, kila music imezimwa.
So when I'm down there, makarao wameanza kusema everybody down, who's the own. Surely. So makarao wameanza kuuliza, who's the owner of this house? Nani mwenye nyumba? Nani mwenye nyumba? Nasikia kazi yenu huku tu ni kuvuta bangi. Eh? Kazi yenu ni bangi na bangi na bangi. Who's the owner of this house? So everyone is like, sutoke, sutoke, sutoke. Sutoke. He, kwanza no. Kwanza hatukumseti. Hatukumseti, ilikuwa dem amekataa kutokea cause she knew she wasn't the owner. So alikuwa na, I think huyo dem hakuwa anajua chali yake ashatoroka. So the lady, the chile was expecting the guy ajitokeze aseme yeye ndiye mwenye nyumba. He, hakuna mtu anaongea. Nani mwenye nyumba? Hakuna mtu mwenye anaongea. Kila mtu amenyamaza. So us personally I was confused because niko like, simwache ufala, tumeinvitiwa huku na hakuna mwenye nyumba, si mwenye nyumba atokee tu. Like simwache jokes, nani mwenye nyumba? Like who invited us? Tumekuja huku, nani ametuinvite? Because everyone is acting innocent. So I'm like, who has invited us? But then I had seen three girls wenye walikuwa na handle keki, and I knew obviously maybe one of them ndo alikuwa the owner of the house, but then no one is standing up. So the truth is that sasa the dame, huyo dame mwenye alikuwa birthday girl alikuwa na expect chali yake amke cause chali yake alikuwa around. Kumbe chali yake alienda. Na tuko hapo tunangoja chali yake amke. Nani mwenye nyumba? Nani mwenye nyumba? Hey, Karo ametoa fimbo, tumeanza kugongwa. Nani mwenye nyumba? Si useme nani mwenye nyumba. Ametoa fimbo, kila mtu anaanza kutandikwa, kila mtu like anaenda na line, tulikalishwa kwa line, ni kwa wall. So mimi niko huko mwisho kwa sink. So mbili, kila mtu anapewa mbili zake. So mimi akifika kwangu, I don't know zilikuwa zina miss ama sijui zilikuwa, because mimi hata sikugongwa, zilikuwa sijui either alikuwa anagonga sink ama alikuwa anagonga boy mwenye alikuwa next kando yangu ama hata hakuwa ananigonga. Tunaulizwa nani mwenye nyumba? Eh? Who's the owner of this house? Kazi yenu huku ni kuvuta bangi. Where is that bangi? Nasikia mko na bangi mingi sana huku. Bangi iko wapi? But then there were some people who had weed, yeah, but walikuwa washaficha. Nothing was nini, nothing was seen. But I guess sasa mahali walikuwa wameficha ni place fulani kuna cabinets, walikuwa wameweka kwa cabinets fulani ziko kitchen. So makarao wanaenda wakifungua ma cabinets, they are like searching everywhere, they want to see the weed, like they want to have evidence, yeah. So wameenda wakifungua fungua and then wanapata they found nothing, they didn't find anything. I hear okay, wanatafutanga sijui seeds ama nini ama hizo ma ash ama ma leftovers tu. So kwenda wakapata kuna cabinet imefungwa kwa kitchen. So they're trying to open. Nani mwenye nyumba kuja fungue hapa? Nani mwenye nyumba kuja fungue hapa? No one is standing up. Tumecharazwa, tumecharazwa. Hey, ikafika point wa hey, we tokea. Manze na ni Dave. Ikafika point ya hey, hapana. We manze amka. Amka tuendelea kuipiwa hapa ukiwa hapa. So yeah. Huyo dem akaamka and then she was like, makarao unajua amejam, ako like, wewe ndio mwenye nyumba. Tushinda hapa tukiuliza ni nani mwenye nyumba na umeketi. Eh? What is wrong with you? Can you open this cabinet? Sasa hiyo cabinet yenye ilikuwa na manini. Sasa ni mbana wewe, eh? Unafikia sini amewipiwa manzi it was bad. Mi nimeshtuka, roho yangu imesimama, niko like guy, mwadhani aki tusiende cell, whatever is going to go down iishie tu hapa, but me I'm not going to the cell. Aki tusiende to cell. Sasa ni usiku. Ah, manzi it was fuck. Nimeadmitiwa, you know, like it's just the same week, so I'm like tuke na cell, mi napigia nani? Mi na nani ananitoa? Who? Eso huyo dem amepigwa maviboko zake and then ameambiwa fungua cabinet, open the cabinet, open the cabinet. We want to see your bangi mnavuta huku, we want to see that weed, we want to see that. So dem akasema ati hana funguo. I guess there was something there, but sijui kama ilikuwa kweli whatever, but akasema hana funguo. Akasema mimi sina funguo, mimi sina funguo. Anagongwa, anaambiwa fungua, anasema hana funguo. Babu anaanza kumtetea hapo ati hana funguo huku si kwake. Nyamazeni, nyamazeni. Makarao, you know how Kenyan police are. Nimesema mnyamaze. What are you saying? What are you saying? Nyamaza. So Dem hakufungua eventually, so tukaambiwa, mmeona mfiche, sawa, tunaenda cell, tupatane, twende cell, mtajitoa huko. Hey, kila mtu ameanza kubeg cause kila mtu ametesa kwa like, "Ai, hapana, aki msitupeleke, aki hapana, tutawapea kitu kidogo, msitupeleke, aki msitupeleke, hapana, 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 ah, ah." So nile wase anaanza kudiscuss, wase hatuwezi enda cell, tukienda cell tunatoa pesa mingi, aki tusiende, sijui kila mtu atoe sijui how much, like we are around 20 people, so tunaambiana ati wase tusiende, kila mtu atoe thao moja moja moja, tuwape kapa 20, tusiende. Imagine 20,000, that was a lot of money. But wakakataa, wanasema hapana, we have to go, we have to go, hiyo ni pesa kidogo sana, ongezeeni kila mtu elfu sijui tatu. And we were like, ah, hata tujafika cell na nyinyi mtakulia and then mtuambia 3,000. We were like 3K, 3K, alafu umeambushiwa, so Do you expect us to wait for money to fall from heaven? 3,000 imesimama ni Saturday. 3,000 is in our M-Pesa, imengoja hivi tuitishwe na makarao. So we were like, manze, hata without tuta struggle, but manze, 3,000 is too much. He, wako like, hapana, we're not taking less than that, we just need that money. So ugh. Wako like, hapana wasi, msitoe 3K, 3K ni pesa mingi, si kila mtu akona 3K. I was like, kila mtu atafute mwenye, kila mtu atafute, tusiende cell. Tumejaribu kwa convince, thao mbili basi, thao mbili. Imagine 2000, we were around 20 people, ilikuwa 40 Gs, imagine. Na wakakataa, wakakataa. And then we were like, man, walikuwa makarao kama hako hata wamefika watano, cause walikuwa wamekuja na gari, so kama walikuwa wengi sana, they were maybe 5, but hawakuwa wamefika, hawakuwa wamepita. Oh my god, oh my god, I forgot to look at myself today, but ooh. Okay, hawakuwa wamepita watano, so we were like 5K, 40, 5K, wanapata 8K, 8K kila mtu manzi, na wanakataa bado. If you give them that is 2000, wamekataa. So asema, nyinyi tunawapeleka cell. So nile tumetolewa huko na manyaunyo, tumekaa, imagine, do you know kenye inauma ni ati hatukuwa, siyo, hehehehe, siyo, kumbe nishaenda guy. I was almost confessing this story in another story time. Yeah, another time I almost went to cell, but sikuenda. Mi nilipo guy enyewe Kanairo guy. That is another story for another vlogmas day. So tukaambiwa ingieni, ingieni kwa gari. So tumelipiwa, manyaunyo, endeni kwa gari, tumeingia kwa gari. So kuna dem alikuwa amejifungia kwa bafu. Kwa hiyo bafu yenye nilikuwa nawaambia, kuna dem amejifungia hapo ndani. Akaanza kufake. Makarao ameenda akifungua akampata hapo. Ati msichana unafanya hapa ndani? Unafikiria ni nani unakaa huko ndani wengine wakiwa nje? He, dem ako like ati ni mgonjwa, ati sisikii vizuri, anaanza kujifanya like sisikii vizuri. Aka faint. It was even fake fainting. Hey, I'm telling you guys, huyo dem aligongwa. Alipewa manyahunyu. Msichana unajifanya nini? Unajifanya nini? So dem asha faint, anajifanya hata hayuko huko. Nakwambia alicharazwa, amecharazwa, amecharazwa, haamki. Me, I'm like, what is wrong with this girl? Yani you're there, unasikia unacharazwa and this cops ain't buying you sickness whatever, na bado umeendelea tu kulala ati ah. He, dem alipigwa akaambiwa hebu mbebeni huyu, huyu abebwe. So maboy amemshikania, ameingizwa kwa gari. So tumeingia kwa gari. So still on the way everyone is like, manzi hapana, aki msitufikishe cell, sijui nini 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 nini. Sasa cell hata haikuwa mbali, but ilikuwa usiku, ilikuwa around 11, 12 huko, ilikuwa time ya curfew. So we were like, manzi tuachileni tu hapa. So hata gari ilisimamishwa at some point, wakatuuliza how much do you guys have? Tukawaambia aki mwisho we can do ni 2000. Akasema hapana, 2000 ni pesa kidogo sana. 2000 ni pesa kidogo sana, 25,000. So we were like, hey manzi, we can't 5,000. Sawa basi, twende tupatane kotini. Twende kotini.
So I mean, tuende cell. So manze ikabidi we go to the cell. So tumefika cell, kila mtu ameingia kutoa kiatu moja. Ah, manze, it was bad, it was so bad. Ah, kila mtu ametoa kiatu moja, tukaingia. Ah, alafu that cell, aki cells, mimi nachukia it was disgusting. Ah, it was dirty, it was so hatukuingizwa kwa hizi rooms, tuliingia kwa hallway kwa tulikuwa wengi. So tumeingia tunapata wamama huko, tunapata wa madenge, sa maboi ama wababa walikuwa wamefungiwa kwa the cells themselves, sasa zenye zimefungwa na kifuli. So venye tumeingia huko, unajua sasa kuna madem tumedunga nini nini, so au maboi au wababa whatever wenye saa kwa cell wako like, umetuletea wasichana sijui nini nini, sijui tufungulieni. Ah, alafu ukiwaangalia, oh, it was so bad. I was like, guy, hao wakiweza funguliwa hapa, hawa wakifunguliwa hapa, we just dead, we dead, we dead. Because at that time I had dye on my hair. I had blonde, nilikuwa na blonde dye. I had short hair. I still had dye, but it wasn't the same color yenye niko nayo size, it was blonde. Sasa like, huyo kwanza mwenye ako na vumbi kwa kichwa, huyo mwenye ako na vumbi kwa kichwa, tufunguliwe ama aletwe guy. Ugh. Like it was so, it was so bad. So tukapo kila mtu ametense. Imagine tulilala ka tumeketi kwa floor. And then sa kulikuwa na mwendawazimu mmoja, I don't know what was wrong with him, zilikuwa zinamshow zake aoshe. So the whole night ako hapo anang'ana kuscrub, anaosha hadi choo na duster, sijui anafanya like that cell was disgusting. Ugh. Hiyo cell ilikuwa disgusting sana, as in, ugh. So nile tumeng'ang'ana hapa, tunaambiwa tulale, tulilala kwa floor. Actually hata tuliambiwa ni ulale kama unataka kulala, ama ulale kama umesimama. So tumejipanga tukiwa tumeketi hapo kwa line nini nini, tunajaribu kutafuta usingizi. So we actually slept. Me, that was the longest night of my life. So tumelala tukiwa tumeketi nini nini, tunaongea, tunauliza na wasee, wamefanya nini wasichana, wasichana shule wamefanya nini, wamefanya nini, see if they're gonna help us or see if it's gonna. So the following morning tumengoja kutolewa, tukaanza tukaitwa, tukaambiwa nyi wasichana I mean watu wa sherehe kujeni. Tukaitwa, alafu hapo kwa kuandikisha majina, obviously I can't give a real name. Tukapeana majina fake fake hapo. That was tukiingia the other day. So kila mtu anaambiwa kama unataka kutoka it's 5000. If you don't have 5000 unabaki huko ndani. He? We were like, you guys yenyewe hamkuwa na jokes. Yani 5000. Okay. Wasa wameanza kutafuta ati uko na thao unisaidie sijui nini. Na watu walikuwa na pesa zimekaa hapo tu zinangoja. Lucky are they. So kuna watu walitoka tu, walitoka tu like the same instant. Mimi on the other hand, I didn't have 5,000. Me and my friends didn't have 5,000. So nile tunaanza kupiga. Watu wamepiga nyumba niko like mnatoa wapi nguvu ya kupiga home? Like how do you call home? Ati niko. I was like, if I call no one is gonna, hakuna mtu atanitoa. Who? So I didn't call home. So I started making calls. Napigia mabeshte wangu, naambia wasee mimi niko cell, guy, I'm less 2,000. You guys send me 2,000. I eventually got the money. Long story short, I eventually got the money. And then sasa tukatoka. Fuck, I can imagine tukatoka na 5,000. So venye tulitoka hivyo manze, it was a long day. Yani mi nilikuwa tu, I was just so pissed. I was like, me never again. Juja nijikute nikirudi Juja. I was like, no, I'm not doing this again. Tukarudi kwa hiyo hao. Kila mtu aliacha kila kitu everywhere.
Tukarudi, tukachukua stuff and all that. And then what came to happen is that huyo boy aliambiwa ahame. Imagine, alihamishwa. So yeah, that is it. That is what happened. And I swore to myself, I'm never gonna go to another unplanned stupid house party ever again. Of which I actually did, but sikushikwa your time. But never again. Hizo ni vitu hata saizi I can't go. Like, it is house party. It depends with the kind of house party we're going. But say hata hakuna curfew, so but still I'm still choosing the house parties I attend. I just don't go ati mmepanga budget. Oh no, it depends who's there. Si ati nini bash mtaenda like story time. Ili tulishika na hata we never even attended the house party before hata. Anyway, I'm gonna give that vlogmas story tomorrow, or we're gonna know, but lazima I'm gonna tell it to you guys. I hope you enjoyed this one. That was the first time I spent a night in a cell in Juja after I was admitted to school, and it was so bad, and never again am I going to do that. Not even in 2022, in 2021, as in, that can't happen to me ever again, ever, ever. Amen and amen. So if you like this video, like, comment and share. Give it a thumbs up and subscribe. See you on my next story time. Bye.